Mganga wa kienyeji. Hivi ni vitabu wanavyotumia wakisomea watu uchafu wao. Hivi ni vitabu. Maandiko yasema ya kwamba na wakaleta vitabu vyote vikachomwa. Hapa ndani kumejaa uchawi tukiwa hapa ndani, uchawi wa kila aina. Mnaona?
Kazi za shetani zimezidi kugaragazwa. Mungu amezidi kujitukuza katika mkoa wa Pwani. Kila panapokucha matendo ya Mungu yamezidi kudhihirika. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Apostle Zakayo Joseph K Ministry. Katika chaneli hii siku ya leo tunaonesha ni kwa namna gani Bwana amejitukuza katika eneo la kanisa, ambapo mmoja kati ya waganga ameweza kusalimisha zana zake alizokuwa akizitumia katika masuala yake ya kiganga, na hata hivyo vimechomwa mbele ya Apostle. Maneno kadhaa Apostle aliyoweza kuyazungumza juu ya kile ambacho nguvu za shetani zimekuwa zikifanya kazi katika kupotosha umma na hata kuharibu. Karibu sana mpenzi mtazamaji, ikiwa ni eneo la kujifunza, lakini si tu kujifunza, kufunguliwa kwako nawe kuko jirani. Nikukumbushe tu kugusa alama ya subscribe, lakini pia usisahau kuwasiliana naye Apostle kupitia nambari za simu unazoweza kuziona chini ya skrini yako kwa ajili ya muujiza wako. Mungu anakupenda. Karibu sana kufuatilia makala hii iliyojawa na uvuvio wa Roho Mtakatifu na kufungua wale
Jina yangu naitwa Mtume Zakayo Karithi Joseph. Leo tumechoma uchawi wa kiwango cha juu, uchawi uganga wa kiwango cha juu wenye vitabu na nyungu na vibuyu vya kila aina ambavyo vilikuwa vinatumika na muganga wa kienyeji. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, tumeangamiza kazi yao na imekufa kabisa na imeziwa nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na wote waliokuwa wamefungwa na uganga huu leo, mahali walipo nafsi zao nimesifungua ili wakapata kuishi maisha marefu. Na nimetamka haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, imetendeka. Tuseme amen.
Amen.